Mwaka 1949 ilikuwa mwezi wa pili tarehe 13 ndipo alizaliwa kijana Brian Deacon. Deacon huyu ndiye aliyeweza kuigiza filamu hii ya Bwana Yesu mpaka akafikia wakati wa kusulubiwa, lakini yote haya yalikuwa ni maigizo. Amezaliwa huko Oxford nchini Uingereza akiwa ni mtoto wa pili katika familia yao, ambapo alikuwa na baba na mama, lakini baba akiwa kama fundi makenika, lakini mzazi wake wa kike akiwa ni nesi katika hospitali moja huko Uingereza. Lakini filamu hii iliweza kuigizwa wakiwa wapo huko Israel. Ndoa yake ya kwanza kabisa, mwigizaji huyu ambaye anajulikana kama Yesu, ndoa yake ya kwanza alikuwa ameoana na mke wake ambaye alitambulika kwa jina la Rula, lakini Rula huyu jina lake la mwisho lilikuwa ni Lenska, ilivunjika na baada ya kuvunjika basi aliweza huyu kuoa mwanamke mwingine ambaye mpaka leo yupo naye, anaitwa Natalie Block mnamo mwaka 1998. Mpaka sasa wapo kwenye ndoa yao, huku wao wakiwa wanaendelea na maisha. Lakini Brian huyu Deacon ndiye aliyeigiza filamu hii, lakini inaonekana baadaye alikuja akaokoka. Kwa wale ambao wanaamini ndani ya kuokoka, naye akaamini ndani ya uokovu baada ya kuwa ametazama filamu ambayo aliweza kuigiza ye mwenyewe na baadaye kuweza kukana dini ambayo alikuwa akiamini, ambayo ilikuwa ni dini ya Kikatoliki, lakini anakiri kwamba alikuwa ni Mkatoliki wa jina tu, hakuwa Mkatoliki ambaye alikuwa amebobea katika masuala ya dini. Lakini baadaye alipoangalia movie aliyoigiza akatambua Yesu ni nani, na ndipo akapata jukumu la kuweza kuokoka. Aliigiza filamu ya Yesu ambayo pia ilimfanya aokoke mara baada ya kuitazama akiwa na miaka 30, baada ya kupita kwenye mchujo mkali kabisa ambao ulikuwa umehudhuriwa na watu 1000 wote wakiwa wanapimwa 260, wote wakijaribiwa kwenye luninga, kwenye television au kwenye skrini, lakini hakuna hata mmoja aliyepata nafasi ya kuweza kuigiza sehemu hiyo isipokuwa huyu Brian, kijana ambaye anatokea Uingereza. Waisraeli wengi waliweza kupata nafasi wakiwa wanahisi kwamba wangeweza kupita, lakini kutokana na karakta na maneno ya kuongea na jinsi ya kumudu filamu waliweza kufeli. Hatimaye akapata nafasi huyu Mwingereza aliyekuja kumpa Bwana Yesu maisha, kwa wale ambao wanaamini ndani ya kutoa maisha. Lakini Brian Deacon kabla ya kuchaguliwa, mtihani wa kwanza kabisa aliokutana nao ni kutoka kwa wakala wake ambaye alimwambia wazi wazi hadharani kwamba hawezi kaigiza filamu hiyo ya Yesu akiwa anaambiwa Brian. Lakini baadaye ilikuja kuonekana kwamba yeye ndiye anafaa kuwa Yesu wa kwenye movie na hatimaye akaigiza. Lakini anasema alifanikiwa. Baada ya hapo akawa na wakati mgumu kutoka kwa watu ambao kila mmoja alikuwa anajaribu kumweleza jinsi anavyotakiwa kuigiza. Sauti yake akasema kuwa ndiyo atakayoitumia, sio sauti ya mwingine, isipokuwa tu atakuwa akipata maelekezo kutoka kwa director wake. Anasema kuwa wiki 3 kabla hajaanza kurekodi, hajaanza kuigiza movie hiyo kama kurekodi filamu in full. Anasema kuwa aliweza kusoma kitabu cha Luka Mtakatifu kinachotoka ndani ya Agano Jipya zaidi ya mara 20, kwa kuwa filamu hiyo imenukuliwa kutoka katika kitabu hicho ambacho Brian anasema aliweza kusoma akiwa yeye kama yeye, na kulimpa nguvu sana na moyo wa kuigiza filamu hiyo na kuweza kumfahamu vyema Yesu kuwa ni mtu wa aina gani. Akapata nguvu isiyo ya kawaida kuweza kuigiza movie hiyo. Watu wengi walishangaa sana kipaji chake, lakini katika miezi 7 waliochukua kuigiza filamu hiyo, Brian anasema walikuwa wanaigiza kwa masaa mengi kuanzia saa 10 Alfajiri mpaka mwisho wa siku, kiasi kwamba wakati mwingine alikuwa akiomba wenzake kwamba wamsaidie, kwani amechoka sana, hajui kwamba angeweza kuigiza kwa siku hiyo. Lakini anasema alikuwa anashangazwa na nguvu za ajabu alizokuwa akizipata na kuendelea kuigiza, ingawa wakati huo alisema kuwa alikuwa Mkristo jina wa kanisa la Kikatoliki. Alikuwa na walakini kuhusiana na mafundisho yanayotolewa na dini hiyo na huduma ya Yesu kwa ujumla. Siku moja wakati anaigiza alikuwa anawaombea watu mara kwa mara, na mara pa mwanamke akatokea pale, na baada ya kuwa ameweza kumpa mkono, kumbe mwanamke yule alikuwa na mapepo na hatimaye akaweza kuyakemea. Na kumbuka alikuwa sio Yesu mwenyewe, lakini kutokana na karakta aliyokuwa akicheza akatumia jina lile, basi mapepo yakamtoka mwanamke, yanasema historia yake. Siku nyingine walikuwa wakiigiza kama wanafunzi wa Yesu wapatao 12 wakiwa ndani ya basi, walikuwa wamepanga kugoma na wakagoma kweli kweli, lakini baada ya kugoma director aliweza kumfuata akamwambia, Bwana Yesu Brian, zungumza na watu ambao unaigiza nao maana wamegoma. Lakini Brian akaweza kumwambia kuwa mimi sio Yesu, mimi ni Brian. Lakini aliweza kunyenyekea akawaambia wale watu, na hatimaye ndani ya siku 36 wote wakawa wamerudi kuigiza filamu hiyo kuhakikisha mpango mzima wa filamu unakamilika. Anaendelea kusema kuwa mtihani mwingine ni siku alipokuwa hotelini. Hotelini huko walipokuwa wakiigiza, kuna watu walikuwa na tabia tofauti tofauti, lakini alikuwepo kijana mwingine wa miaka 18 akaweza kuwa anavuta sigara, lakini baadaye alisahau kuzima sigara yake na hatimaye hoteli kaanza kuwaka moto, na baadaye kilichotokea ni kwamba filamu wakastopu kuigiza kwa muda, wakawa katika mzozo. Kilichotokea ni kwamba wao wanasema kweli shetani kazi yake ilikuwa inafanywa, na alichoweza kuambia huyu mtu ni kwamba shetani alikuwa hapendi kazi ile iendelee kufanyika. Anasema siku hiyo mmoja wa waigizaji sasa aliweza kufanya kitu hicho na hatimaye lakini wakaweza kushinda. Baada ya filamu hiyo, Brian anasema alirudi kuigiza majukwaani na kwenye runinga, ambapo kwa miaka zaidi ya 30 sasa tangu kutoka filamu ya Yesu tayari imetazamwa na watu zaidi ya bilioni 3 katika nchi 233. Lakini mbali na kuigiza filamu hiyo, anaendelea kusisitiza kwamba yeye sio Yesu. Badala ya watu kumwabudu, basi watumie nafasi kutambua kile tu alichokuwa akiigiza kama karakta ndani ya movie. Sio Yesu yule, bali ni mwigizaji wa kawaida ambaye amejipatia umaarufu mkubwa ulimwenguni kote, na huku akiwa yeye bado anaishi. Kwa hivi sasa ni mzee.